Salama, mambo.
Sorry.
Mko freshi?
Tuko safi. Umeshuhudia pira la kuvutia, pira biliani, lunyasi humo ndani. Pengine kwa nini imekuwa hivi kwa haraka zaidi kwa Simba chini ya mwalimu Matola kucheza pira la kuvutia namna hii?
Kweli umeuliza vizuri kwamba kwa nini imekuwa haraka, kwa sababu watu hawajaliona hili pira muda mrefu. Hata Fadlu Davids alivyokuwepo huu mpira hatukuona. Unajua Simba walipokutana na Namungo hajamfunga goli nyingi hata msimu jana, kipindi cha Fadlu Davids alikuwa na struggle, nakumbuka hata walivyoenda kule Ruangwa Lindi, yale magoli mengi ulikuwa ni mara penati tatu na vitu kama hivyo, lakini leo tumeona flow, mpira umechezwa mkubwa sana, high pressing mpira Matola kuanzia kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza wanawapumulia pale juu, kwa maana walikuwa wanafanya high pressing, nusu uwanja wamechezea karibia dakika zote 45 za kipindi cha kwanza. So ulikuwa mpira mzuri sana, na nilicho jaribu kunote ni kwamba wachezaji wanatamani kila mmoja apate nafasi ya kuonekana, kwa sababu Matola leo alipopanga kikosi aliwapa nafasi wachezaji wengine pia ambao huwa hawaonekani. Leo ameanza na fullback ya kushoto Anthony Mligo, Kapombe kama kawaida, lakini pale mabeki wa kati akacheza na wale wale Chamu pamoja na mwenzake Rushine Rock. Pale juu Kagoma pamoja na mwenzake Alassane Mauro Kante hawajabadilika. Lakini pale juu kwa nini walikuwa wanafanya high pressing? Kwa sababu walishindilia viungo. Mpanzu anacheza kama namba 10, yeye pamoja na akamtoa pembeni Morris Abraham. Lakini ukiangalia pembeni unampata Joshua Budo Mutale, alafu juu yao unampata mwamba kabisa mtaalamu wa kuitwa Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo kuna mchanganyiko fulani wa wachezaji ambao tuliona. Kwa hiyo lazima tu mpira ungeweza kuvutia kwa sababu wachezaji waliopewa nafasi ni wale mara nyingi pia huwa hawapati chance. Mtu kama Morris Abraham ameanza kuwaonyesha watu kwamba no Jean Charles huwa no problem, kwamba hata Jean Charles huwa akifanya utoto wake akawekwa ndani anaweza akamuonyesha kitu kocha yoyote ambaye anakuwepo. Lakini pia Joshua Budo Mutale anaonyesha wazi kwamba yeye hajaja hapa kushangaa mataa, kwa sababu msimu uliopita alianza vibaya, baadaye dakika za jioni akapewa nafasi akaanza kuonyesha vitu. Leo kwangu mimi mchezaji aliyoperform kwa kiwango kikubwa sana ni Joshua Budo Mutale. Sijajua man of the match alipewa nani, lakini kwangu Joshua Budo Mutale ndio mchezaji ambaye alionyesha uwezo mkubwa yeye pamoja na Morris Abraham. So Simba amecheza mpira mkubwa. Unajiuliza maswali kwamba shida ilikuwa ni Fadlu Davids au shida ilikuwa ni wachezaji, kwa sababu mbona kwa Matola wachezaji wamecheza mpira mkubwa. Simba tumezoea kuwaona kipindi cha kwanza of course wakicheza mpira wa kubangaiza bangaiza kwa siku za hivi karibuni. Lakini leo wameflow kuanzia kipindi cha kwanza, unaona namna ambavyo wachezaji wana ile kitu inaitwa flexibility, wananyumbulika, sio unanipata vizuri, endurance, unaona wachezaji wa determination, kila kitu kinaonekana uwanjani. Kipindi cha pili tumezoea kuiona Simba fulani inakuja kutiatia huruma. Lakini leo kipindi cha pili Simba ndio kwamba wanautaka mchezo, unajiuliza maswali hata dakika 90 kama vile haziwatoshi. Kwa hiyo walilishwa ndimo, ilikuwaje? Ni kwamba wachezaji miili imefunguka, alafu inawezekana kocha alikuwa anawafundisha mbinu nyingi sana za kitabuni. Alikuwa anawapa mbinu ngumu ngumu kwamba bwana nataka mpite kwenye njia zangu. Leo Matola akawaambia, mimi hapa niko kwa muda ndugu zanguni, mnanifahamu, mimi ni ndugu yenu, naombeni mkapige mpira wenu. Leo sitaki kuweka mfumo wote. Na leo hajaweka mfumo.
Watu wamegusa uwezo wao.
Yaani mfumo ni ule ule ambao uliachwa na Fadlu, lakini alichowaambia kwamba naombeni kila mmoja akaonyeshe uwezo wake, individual skill, individual brilliance, ndio tukaanza kuona pale. Na tukaona, lakini nachoshangazwa mimi sasa, kuna haja gani ya kuwa na washambuliaji tena? Maana mabeki wanafunga.
Na friji bovu hapo kwa mabeki. Rushine De Reuck kila panavyozidi kukucha anakuwa mfupa mgumu kwa maforward. Pengine tumsifie, tumwagie maua yake au bado mapema?
Utamnyimaje maua yake ndugu yangu? Kwa sababu unajua mchezaji mzuri anaonekana pia kwenye mechi moja tu. Rushine De Reuck alionekana kwenye mechi moja. Sawa sawa eh? Mara baada ya hapo ameanza kuonyesha uwezo wake. Kafunga bao dhidi ya Pamba, si ndio eh? Leo pia kafunga, lakini sio tu kufunga, angalia namna ambavyo anakaba, timing yake, namna ambavyo ana intercept. Wale wataalamu wanasema analala yombo, analala manuari, anaokoa. Yaani ukipita mbele yake anafanya ile clean tackle ambayo haileti madhara, kwa maana hakugusi wala hakuumizi. Ni beki anatumia akili na maarifa makubwa. When it is come kutumia nguvu, energy is energetic. When ni muda wa kutumia brain, anatumia akili yake. So ni beki wa kisasa ambaye unaweza ukashangaa Harry Maguire yuko Manchester United anacheza, alafu Rushine De Reuck yuko Simba.
Alafu De Reuck yuko Simba.
Ni aibu kabisa. Yaani mpira wangu, mpira una nidhamu kabisa. Mpira una nidhamu. Yaani Rushine De Reuck kwanza muonekano wake unaonyesha huyu sio mchezaji wa kucheza Afrika. Muonekano tu, body language yake inaonyesha, physical appearance yake, namna ambavyo akikaa ni beki mwenye height kubwa, energetic, lakini pia anavutia. Hata kwenye matangazo Simba watauza sana. Mokola si manini yale. Aya watauza kwa sababu jamaa anavutia. Sasa angalia namna ambavyo anakaba, anakutanguliza mbele alafu anaenda anakuja kusafisha bahari. Amefunga leo goli la pili.
Baka msimu jana si ndo alikuwa amefunga almost karibia goli 4 kama sio 5. Awamu hii Mwamba tayari ana goli 2. Baka huko anasubiriwa na kamati. Kamati namsubiria, jana kafanya madudu kule.
Sahihi.
Kamkita mtu. Mbona umekasirika?
Sahihi kabisa. Sijakasirika.
Kamkita mtu jana.
Kamkita ame
Na kamkita ame. Mpaka si watu wa nje tulisikia. Kwenye TV hujasikia ile?
Nilisikia
Wao mchoganishe eti umesikia. Kwa hiyo kamati inamsubiria kwenye ile kanuni ya 41 kifungu cha 5 inasema mchezaji atakaye kanyaga au atafanya makusudi kumuumiza mchezaji mwenzake, aidha kipindi cha kwanza ndani ya mchezo au nje ya mchezo, lazima kanuni itumike. Kuna 500,000 alipo fine au milioni 2, lakini kuna kipengele cha kufungiwa mechi 3. Sasa Rushine De Reuck, wakati unasubiria adhabu yako, Rushine De Reuck huku tayari ameshatupia kamba 2 na Chamou Karaboue naye katupia leo. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Mwamba yupo sawa. Fadlu watamchukia kwa sababu amewakimbia dakika za jioni. Bana yeye Mwamba ameondoka, amesha amepata ofa kubwa mara 3 mara 4 nalipwa, lakini amewasajilia wachezaji wazuri. Kuna mahayawani wachambuzi wengine wakishakula makando wameshiba, wanaanza kudanganya watu, oh, Simba wana wachezaji wa kawaida sana. Simba wana wachezaji wa hadhi ya kawaida sana.
kitu ambacho si kweli.
Hey, bro, wanaongelea mpira wa wapi? Wamewahi kucheza hata mpira wa makaratasi? Wamewahi kucheza mpira na kawaulize, si mnaojigi? Wamewahi kucheza mpira wa Simba amesajili kikosi cha ovyo vipi? Yaani timu ina Morris Abraham ameshacheza Ulaya yule. Unanipata vizuri?
Na Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu ametoka Wydad Casablanca amecheza FIFA Club World Cup. Alimpindua pindua nani kule mnakumbuka? Pindua pindua watu. Leo amefunga goli hapa, sio? Kwa hiyo Simba wamesajili vizuri. Fadlu Davids amewasajilia wachezaji akawaachia. Rushine De Reuck. Ingekuwa sio Fadlu Davids, Rushine De Reuck watu wangemuona wapi? Lakini pale Anthony Mligo, si alimkataa Zambo Junior, kamtia Anthony Mligo, unaona shughuli yake uone pale. Nabi Kamara watu wamesahau yuko nje pale. Awesu hadi leo acheze, Awesu yuko wapi? Lakini wachezaji waliopo wote wana uwezo mkubwa. Lakini sasa nawashauri Simba leo si amefunga Rushine De Reuck. Amefunga Chamou Karaboue na Selemani Mwalimu magoli 3. Simba ndio yuko kileleni kwenye ligi. Top of the table. Lakini sasa wasipoacha utoto wao wanaweza kushangaa kwamba hawatachukua hata ubingwa tena.
Hapo kwenye utoto unakuwa unamaanisha kitu gani?
Utoto ni ile kwamba unakubali kutoka sare za kipuuzi tu yani. Umepata jibu sasa au unataka nikasirike?
Friji bovu jamani,
Ngoja sijamaliza. Sare, unajua sare ni bora ufungwe mechi moja ujue kuliko kutoa sare sare mfululizo.
kuliko sare sare nyingi.
Simba msimu jana alikuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa hata kabla ya dabi. Ile dabi hata ingeahirishwa mara ya kwanza, pili, ya tatu na wasicheze kabisa, waseme hatuchezi tunaondoka zetu. Wangeshachukua ubingwa. Yanga alishadondosha pointi 6 kwa Tabora kwa Azam. Simba anakuja kutoka sare ya kitoto na Coastal Union, uzembe ile ya 2-2. Simba anaenda kutoka sare na Azam FC ambayo tayari Fadlu Davids ashaanza kunyanyua mashabiki nyanyukeni. Fei Toto anapiga pasi ndefu na mkuta nani? Zidane Sereri, sio?
Sereri Zidane
Zimbwe anapitiwa kama uchochoro, watu wanaweka 2-2 hiyo. Ile ya Fountain Gate cha Sambia anajiweka. Sasa kama asingefanya hivyo Simba angechukua ubingwa mapema. Sasa tayari Yanga amedondosha gap. Kuna gap la pointi 2 pale. Azam ana gap la pointi 2. Na Simba ina wachezaji wakubwa. Zamani Simba ilikuwa ina shida upana wa kikosi. This time akiwa huwa hachezi, yuko Morris ndani, yuko Mutale ndani, kuna shida gani? Hiyo ilikuwa ni shida kwa sababu alikuwa anajiona yeye godfather, yaani anajiona yeye ni mtu Mungu mtu, Jean Charles Ahoua.
Ahoua ni yeye tu.
Anafanya utoto na he don't care, lakini this time wachezaji wako wa kutosha. So kama wanataka ubingwa wakomalie hapa hapa, kama wataenda unbeaten hadi mwisho wanaweza, kwa sababu wana kikosi kipana. So wasikubali kutoka sare ambazo hazina faida, tayari wameshaachiwa points 2 za kutamba. Naamini kwa hii Simba msimu alionayo na kocha tayari ameshaingia mjini, ni swala la muda tu kuanza kupewa kazi. Bana, una wiki zako 2 kipindi cha FIFA break. Nenda na kikosi chako Bunju, kaanze kuangalia wachezaji kwanza, wajue majina Wazalamu kina nani, Mama Konde kina nani, wafahamu. Baada ya hapo aanze kuangalia zile patterns, nani na nani wakikaa wanafanya vizuri, nani na nani kaa mbele anafanya vizuri. Naamini Jonathan Sowah yuko pale, Mwalimu yuko pale, Dese Bukale yuko pale.
Hapo kwa mwalimu.